Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa amevujisha hizi ni message alipokuwa akichati na shabiki yake huko DM. Shabiki alikuwa amemletea umbea kwamba bwana Juma Jux anamchiti Priscilla. Angali ndoa bado ni mpya na mtoto wanaye mchanga, ambako shabiki alianza kwa kumtumia Juma Lokole message, anasema Lokole nina umbea kwani Juma Jux kashaanza kuchiti na mtoto bado mdogo hivyo? Juma Jux kashaanza kuchiti na mtoto bado mdogo hivyo? Juma Lokole akasema we mtoto, hebu njoo kwanza taratibu, mbona unataka nivamiwe na wa Nigeria? Jux kaka akachangamka hadi raha. Sasa Mbea akasema kwamba hawatakupiga, tulimpata sehemu fulani usiku, siwezi kuitaja jina hiyo sehemu, na hurumia Priscilla jamani, lakini kaataka mwenyewe, maskini mtoto wa watu. Juma Lokole akasema kwamba au ushahidi unao, lakini jamani, ili nikupe pesa ya moeti ukanywe. Baada ya kuwa amesema hivyo Juma Lokole, na hapo ndipo ambapo hizo DM ziliishia, na unaonekana zingine Juma Lokole hakuposti. Huyu akaja akasema, nasemaje huyu? Anasema Jux atulie hao, kwamba Jux atulie hao wana, kwamba hao wanaija sio watu wa kupotezea muda kama Vanessa. Anasema yani hao utajuta maisha yako yote, na wakijua na ushahidi ukawepo, waga hakuna cha kusamehe hao. Hebu ajitulize. Hebu ajitulize, aachane na wanawake. Haya. So huyu hapa anasema kwamba wa Nigeria siku zote wao waga wako masaa. Kwa hivyo Juma Jux kama kweli ana cheat, huyu hapa anasema ajitulize, kwa sababu waga hawajui kusamehe na hawajui kupotezewa muda. Huyu akaja akasema kama hakuna evidence usiposti ujinga. Anasema kwamba hiyo inaharibu brand ya mtu. Anasema tena, anasema kwamba tena rafiki wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema mwache posti bila evidence aone kama hatutamtia jela. Anasema sisi wa Nigeria waga hatuna kabisa utani na kitu kinachotuhusu. Huyu akaja akasema kwamba Juma, mimi niko Kenya, nimejaribu kufungua app lakini imekataa kabisa. Kwa sababu kwamba kweli shetani tunaishi naye yani hata huruma hamna. Mnataka masingo mama waongezeke au mna shida gani? Yani bora pesa kuliko amani ya familia za watu. Yani mkiona watu wanagombana, nyie ndo furaha yenu. Anasema mulaniwe na Mungu. Akawe kwamba akawe katikati, kwamba mulaniwe na Mungu akawe kati. Jamani, usijua ameandika nini. Kwa sababu kwamba tatizo Juma Lokole, hiyo app yako unaleta umbea wa uongo. Ungekuwa kama Mange Kimambi angalau. Sasa wewe ni ya kutunga tunga tu. Wewe umefungua app kwa sababu ya njaa. Mwenzio Mange Kimambi anatumia app kujadili umbea mbalimbali unaojiri, ili apate pesa asipate hayo yeye hayamuhusu. Na huyu akaja akasema kwamba sasa kipi kipya jamani? Anasema hebu waacheni watu waishi na ndoa zao. Huyu akaja akasema kwamba ila sio siri, Lokole app ni kwamba Lokole app yako ni rahisi kupakua na kulipia, ila kwenye kuupdate taarifa mpya ni mtihani kweli kweli. Anasema kila ukifungua habari ni ile ile tu. Anasema au shida ipo kwangu tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje hamtutoi kwenye mstari. Anasema kwamba kauze. Huyu akaja akasema watu wako busy jamani kupambania taifa. Anasema leteni umbea tutawalipa. Huyu akaja kwamba watu wako busy kupambania taifa. Okay.
Leteni umbea tarehe 3 mwezi wa 11. Kwa sababu kwamba kuna anasema Juma wewe ni mjinga sana isee. Anasema kwa hiyo unataka uharibu maisha ya Juma Jux na Priscilla then what? Huyu akaja akasema huyu anasema kwamba mlaniwe wote mnaopiga kampeni ya kuvuruga amani ya familia ya Jux. Huyu akaja akasema kwani kucheat ni jambo la ajabu kwa wanaume au mnahisi kwa vile Jux kaoa Nigeria ndo atakuwa ametulia na amekamilika? Anasema wanaume ndio wale wale tu. Kikubwa Jux hata kama ana cheat basi aheshimu mkewe na familia yake ailinde isivunjike. Huyu akaja akasema kwamba kwangu mimi kiukweli kucheat ni kitu cha kawaida sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we naye toka hapa, kila kona unaandika upuuzi tu, au wewe ndio mtoa umbea? Maana naona inakuuma sana watu wakimwombea mabaya mtoa umbea. Huyu akaja akasema kwamba anadhani tutasema ni kwamba anadhani tutasema ni ukweli, hata labda Juma alikuwa na bibi yake jana usiku kwamba anashangaa nani huyu anaongelea, nani huyu anamuongelea. But kama ni app watu hawaendi, hafai kutengeneza uongo ndio watu waje kwenye app yake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mtatumia kila mbinu kutuweka bize kwa kuwa mnajua tunapenda umbea, ila ukweli ni kwamba umbea tunaupenda, ila tunachopenda zaidi kwa sasa, anasema kwamba ni ule kwamba ni umbea ule unaomhusu Tesha. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole, kinachoniuma Jux hawamualikagi kitu chao chochote. Anasema kila hawamualikagi kitu chao chochote. Kama amegundua Jux akifanya sherehe yoyote, baada ya hapo Lokole anamshambulia. By the way, huyu hapa alichokuwa anakimaanisha ni kwamba kama amegundua Juma Lokole waga hapewi mwaliko na Juma Jux kwenye kitu chochote kile. Kwa hivyo ndio maana Juma Lokole waga kila Jux akifanya akiwa na jambo lake basi Juma Lokole lazima atoke kumchafua. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema sasa rafiki yake awe Diamond alafu unategemea nini? Kwamba eti Jux kama rafiki yake ni Diamond Platnumz unategemea nini hapo? Kuna nini tena hapo? Huyu akaja akasema sijui kwa nini watu wanashangaa Jux kucheat mahusiano yake. Kwamba Jux kucheat mahusiano yake sana yanavunjika kwa sababu ya kucheat.